Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.
Kwake ni sherehe tu siku ya leo. Ndio.
Watu walikuwa wakizungumzia sana mechi ya leo. Sasa wapinzani wenu hapa Tanzania Yanga wakizungumzia kama leo itakuja kuwa mechi ngumu, na wengi wao wamejipanga kuja kuishangilia Mimos leo hapa. Mnawapa salamu gani wananchi?
Kwanza umenikosea sana. Yaani umenikosea kuniambia wale ni wapinzani wetu kwenye lipi? Sisi hatuna, yani sisi wale tunaona kama Geita Gold au kama biashara. Yaani kama viazi vingine. Yaani ukituambia sisi wapinzani wetu ni hao akina TP Mazembe, akina Berkane, tuliocheza nao leo hao Mamos. Kwa hiyo sisi hao ndio wapinzani wetu. Wewe unatuambia hao Utopolo sio wapinzani wetu. Hao sisi na watu ambao waliofeli. Kwa hiyo kwamba sisi kutuambia hao wapinzani wetu sio wenyewe wanakuwa wanatukosea mzee.
Ushindi wa leo wana Simba mnauzungumziaje?
Mimi kama mwana Simba na mwana Simba yote nadhani kwamba ushindi wa leo kafurahi. Amefurahi na ni salamu kwamba hata katika kundi letu timu ambazo zimebakia zinajua kabisa kwamba ule moto wa Simba aliouwasha katika msimu uliopita haujapoa, ni ule ule, kwamba tunakwenda kimataifa, tunaamini huko ugenini tutafanya vizuri, na wenyewe wanajua kwamba tukienda kwa Mkapa tunakwenda kabisa machinjioni, kwamba swala la kupata sare au kufungwa, yani kufungwa ni 90%, sare ni 10%. Yes.
Mnaenda kipindi cha kwanza mkiwa mnaongoza bao moja lilofungwa na Sakho, kipindi cha pili linakuja linarudishwa.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho kisababisha kipindi cha pili mkaja kwa mchezo ambao ulikuwa ni wa kupoza mpira mpaka mpinzani wenu akawapachika bao ikawa 1-1?
Amna, mpira ni mchezo wa makosa, unapofanya mistake unafungwa. Kwa hiyo kwamba tumejitahidi kulinda goli letu, tumejitahidi kushambulia, ndio maana tumepata goli tatu, lakini kwa mistake moja iliyotokea wakafanikiwa kupata goli. Lakini kwamba kudhihirisha kwamba sisi ni timu kubwa na timu bora, tumepata goli tatu na wao wamepata goli moja. Kwa hiyo utofauti umejitenga kati ya mafuta na maji, kati ya kipande cha chupa na almasi. Kwa hiyo kwamba Simba tumeonyesha uwezo wetu na ukubwa wetu, tumepata mpira, tumepiga mpira mwingi na tumepata ushindi mkubwa.
Mashabiki wengi walikuwa hawana imani na John Bocco, lakini leo ameingia John Bocco ameweza kusababisha goli mbili, penalty moja na assist moja. Mzee wangu John Bocco leo anawainua wana Msimbazi, lakini mlikuwa hamna imani naye, wengi walikuwa wanamsema kwamba John Bocco kapotea sasa hivi.
Captain, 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 Captain. Mimi kila siku mimi naamini kila siku nilikuwa nasema kwamba John Bocco ni mchezaji hatari na mfungaji bora wa msimu uliopita. Kwa hiyo katika ligi yetu hii ambayo kuna timu nyingi sana za michongo michongo, unapomwona Bocco haonyeshi uwezo wake, ni swala kwamba la kutulia na kuvumilia, lakini kwamba ukiwa mwanamichezo lazima uamini kwamba John Bocco ni mchezaji hatari sana. Na ndio maana leo kama umeangalia ushindi wa goli mbili za mwisho, jumla ya goli tatu tumeshinda, lakini goli mbili John Bocco amechagiza zote. Kwa hiyo kwamba John Bocco ni mchezaji ambaye bado ni hatari na hahitaji kusemwa. Anaposhindwa kufanya vizuri kwenye game yoyote, mimi sioni busara kwamba mwana Simba akianza kuongea kauli ambazo sio nzuri kwa kapteni, kwamba sio kapteni. Wachezaji wote unaona wako Simba ni wachezaji hatari sana. Kwa hiyo inapotokea siku mchezaji hajafanya vizuri ni kutokana na hali ya mchezo kwa siku ile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kiwango alichokionyesha John Bocco, kwanza yeye ni kapteni, ameingia uwanjani ikiwa timu kwamba iko sare, lakini kwamba kuonyesha ukapteni wake aliingia kwa mapambano makubwa, alipambana mpaka timu imepata ushindi wa goli tatu. Kwa hiyo mimi napenda sana kumpongeza John Bocco na wachezaji wote katika timu yetu. Kwa hiyo mimi napenda kuambia wana Simba tu tuwe na imani na kikosi chetu, tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora ambao wanajua thamani ya wana Simba na wanajua thamani ya Simba Sport.
Kuumia kwa Sakho na Kanuti na kutolewa kwa Kagere, mashabiki wengi naona walikuwa wameshaona kabisa leo tunaenda kupoteza hii. Unahisi mashabiki wa Simba wengi hawana imani na wachezaji wao ambao wamebakia tofauti na wao ambao wametolewa leo?
Hapana, Pape Ousmane Sakho leo alionyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo kitendo cha kuumia na kutolewa uwanjani, nadhani kila mwana Simba aliamini leo Sakho ilikuwa ni siku yake ya kuweza kuonyesha makubwa yake, lakini kwamba Mwenyezi Mungu akupenda akapata injury akatoka. Kwa hiyo kila mwana Simba swala la kusononeka au kuwa mnyonge, yani ni swala ambalo linakuja automatically. Lakini kwamba nashukuru kwamba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji walio bora wengi, na ndio maana kutoka kwake akaingia mchezaji mwingine akaziba pengo lake na moto ukawa ni ule ule.
Sasa tunarudi kwenye kombe la FA, unakutana na Ruvu Shooting kesho kutwa. Unaizungumziaje? Masau Bwire ametoka leo kuwapongeza sana hapa. Unaizungumziaje mechi hiyo ambayo mnakuja kukutana na Ruvu Shooting?
Mimi na imani kwamba tunakwenda kushinda, japokuwa tunakwenda kucheza na timu ambayo wenzetu wana majonzi ya kufiwa na mchezaji wao mahiri Ali Mtoni, kwamba ni timu ambayo inaingia ikiwa na Na machungu, lakini kwamba tukizungumzia katika swala zima la mpira kwamba tunawapa pole kwa msiba waliokutana nao, lakini kwamba tunapozungumzia kwenye pichi kwamba tutawapa pole nje ya uwanja, lakini tutawaonyesha uwezo katika pichi kwamba hayo ni maisha na Mwenyezi Mungu ndo aliyetoa mja wake, kwamba yashapita, lakini tunapokuja uwanjani kwamba wajue kabisa wanakutana na mnyama, mnyama hatari, kwamba katika ile kombe la shirikisho tuna shida nalo, tukiwa kama sisi ni mabingwa watetezi lazima tutetee kombe letu. Kwa hiyo swala la Ruvu Shooting kufungwa liko pale pale, hakuna wa kuzuia.
Tukiachana hiyo ya mwisho la kumalizia, mtani wako analalamika sana kwenye ligi, mnapewa ushindi na magoli ya mchongo. Mtani wako ndugu yangu, mnalalamikiwa sana sana sana.
Sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Sisi tumefungwa game mbili mfululizo. Tumefungwa Mbeya, tumefungwa Kagera, tumesuluhu Manungu. Hatujaita waandishi wa habari. Hujamsikia mwana Simba yote akilalamika kwamba tumeonewa, tumefanywa nini. Hawajafungwa, wamedraw, wamesuluhu tu hapo kwa Mbeya City. Lakini umeona vikao vimeanza kama akina Aristote. Kwa hiyo mimi nipende kuambia tu kitu kimoja kwamba yani sisi Simba ni timu ambayo kwamba ukisema Simba ni mabingwa, na unaposema mabingwa, kitendo cha kuwa mabingwa mara nne mfululizo sio jambo rahisi. Kwa hiyo swala la changamoto kwetu ni swala la kuzikubali na kupambana nazo. Lakini wao ni watu wa michongo, na ndio maana ukiona kwamba ukianzia Yanga mpaka mabosi wao ni michongo mitupu tu. Kwamba umeona juzi GSM wamejinasibu wao wadhamini afu wametokea mbavuni. Kwa hiyo wao unavyowaona hata kwenye ligi kuna muda si mrefu watakimbia wenyewe pale kileleni kama alivyokimbia bosi wao katika udhamini. Mimi yani kama wataweza wataita waandishi habari, bwana sisi tunaachia hicho kilele kwamba mnyama achukue kombe lake kama walivyosema sisi bwana tumejitoa katika udhamini. Wale michongo mingi tu, na hii ligi haitaki mchongo michongo, ligi inataka uwezo, uwe na watu. Sisi tumetoka, umemwona Peter Banda katoka Afcon yule, karudi, umeona moto wake ule hatari. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba umeona yule pale Sako ni mchezaji hatari sana. Kwa hiyo kwamba ukiwa katika ligi ukiwa na watu kama sisi, yani michongo kuna muda itajionyesha yenyewe tu. Kwa hiyo wao wameshaanza malalamiko aliyakuwa hawajafungwa. Wameanza kulalamikia Simba aliyakuwa sisi tumefungwa. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba sisi hao malalamiko yao sisi tumewapuuza, kwamba sisi tunakwenda kukaa kileleni na tunakwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo wao watakaa vikao sana tu, na sisi tunakwenda kimataifa kuliwakilisha taifa. Sisi ndio wawakilishi pekee tuliobakia Tanzania wenye dhamana ya kuiwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi sio watu wa kutufananisha fananisha na watu wa michongo hata kidogo.
Bigi, asante.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.